Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Sasa analetea taarifa ambayo bwana mchambuzi na nguli wa masuala ya soka pamoja na kijamii ambaye yupo kwenye ni mtangazaji huyu mwandishi mkongwe na nguli wa michezo EDO Kumwembe. Sasa amewatolea povu wachezaji wa kizawa wa Tanzania. Hilo povu ni juu ya nini? Sasa mara baada ya harusi ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki kufanyika, bwana EDO Kumwembe ameamua kuwatolea povu wachezaji wazawa kwamba kinachoendelea anaona kama afurahishwi na wachezaji wazawa the way wanavyojiweka. Sasa ni nini amekifanya EDO Kumwembe? Nini amekiongea EDO Kumwembe? Sasa EDO Kumwembe anasema tazama, Tanzania imechelewa sana kwa hili, labda star wa Yanga wa timu ya taifa Burkina Faso Stephane Aziz Ki ndo ametuletea hapa majuzi hii issue ya kuoa masuperstar. Umeona? Sasa amekwenda kumuoa mrembo maarufu nchini Tanzania Hamisa Mobetto. Sasa kwa nini imetokea kwa mara ya kwanza nchini? Shika peni yako na uandike anachosema EDO Kumwembe. Sasa sababu kubwa ya kwanza kabisa, wanasoka wa kigeni wanaokuja nchini sio wanyonge sana kimaisha. Sasa wana kitu kinachoitwa exposure. Wanaishi maisha ya kujichanganya. Hawaangalii sana wapi walipotoka sasa na wapi wanakoelekea. Wanajaribu kuishi kama binadamu wengine wanavyoishi kwenye maisha mengine. Sasa mara nyingi katika nikifanya zangu out, yani EDO Kumwembe akiwa anajitoa katika sehemu nzuri, huwa anakutana na wachezaji wengi wa kigeni. Anadai sikutani na mchezaji hata mmoja mzawa. Huyo EDO Kumwembe anaongea. Sasa huwa anakutana na kina Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, Bernard Morrison, Serge Wawa, Moses Phiri na nyota wengine wa kigeni. Huwezi kumkuta mchezaji wa kizawa katika maeneo hayo, labda awe ameitwa na kiongozi wa klabu yake anayekunywa hapo. Sasa hii anawatolea wachezaji wazawa. Sasa wachezaji wengi wazawa ni wanyonge na hawataki kuyaacha maisha waliokulia. Sasa kwa sasa wana vipato vikubwa, lakini bado wanatawaliwa na hofu ya maisha ya kwao. Sasa Hamisa anaishi maisha tofauti na wao, hata kama ametoka kuchukua pesa za usajili milioni 200 milioni katika maisha haya ya kutoka katika sehemu nzuri kukaa sehemu nzuri kupiga picha sehemu nzuri, wanasoka wetu wameshindwa kujitengenezea hadhi au self branding. Sasa anachodai EDO Kumwembe ni kwamba wachezaji wetu wa kigeni hawana hofu na maisha haya. Sasa nachelewa sana kusema labda sababu ni kipato. Yeye anasema ni huenda labda mwingine atakuwa anajaji kwamba sababu wachezaji wa kizawa wanalipwa kipato kidogo. Anasema sio kweli, wachezaji wa kigeni wanalipwa zaidi hapa. Hapana, sio kweli. Siku hizi wachezaji wetu wazawa nao wanalipwa pesa ndefu ukichanganya mshahara plus signing on fee. Amaji kama kina Mzize mshahara wanaokula, kina Feitoto mshahara wanaokula, ni wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa sana. Baka, Jobu ni wachezaji wa kizawa ambao wanachukua mipunga mirefu sana. Sasa lakini upande wa wasanii wetu wao ni tofauti. Sasa wanatoka maisha kama wachezaji wetu lakini wanajua namna ya kujitengeneza kwa mastaa wakubwa na hata kama vipaji vya kawaida tu wao wanaweza kujibrandi na kuwa mastaa wakubwa wasanii kwenye upande wa wasanii, waigizaji na mambo mbalimbali. Ila kwa wachezaji wazawa EDO Kumwembe ndo analalamika nao. Na kweli unaona sasa hivi wachezaji wa kizawa wanalipwa hela ndefu, ila anachosema EDO Kumwembe kwamba kuoa mastaa, kujiachia, kuishi kistaa kama ni mchezaji mkubwa, hilo kitu hawawezi kutokana na wanasema ni asili yao, kuto kukubali kuacha asili yao. Je, unaona EDO Kumwembe ana pointi juu ya hili? Manake hili povu limeenda kwa wachezaji wazawa na limewafikia. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii.